Kama tuko pamoja tufanye tu hivi. Na kuomba unipatie tu dakika kama ni 50, kama ni 20, jinsi Mungu ataniwezesha. Unipe tu dakika, unipatie tu masikio yako kwa dakika kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa hii neema amenipatia tena ya kufika mbele zako. Nasema jina lake libarikiwe sana. Hii juma kabisa ilikuwa juma ya matatizo sana. Nyumba yangu ilikumbwa na magonjwa. Mpaka hivi mke wangu ni mgonjwa, lakini nina imani ya kwamba Mungu yuko nafanya. Namshukuru tena Mungu kwa kupata tena hii madhabahu. Imekuwa siku mingi kabisa sipate hii madhabahu. Mungu abariki baraza kuweza kunipangia siku ya leo. Ubarikiwe sana wazee wa kanisa. Kwa majina, kama kuna mgeni, naitwa Israel. Niko mtumishi mdogo mahali hapa. Mungu akubariki sana. Waimbaji, mnisaidie kwa wimbo kidogo, nitabakia na wewe hata dunia inikatae. Sylvain, nisaidie. Nisaidie Sylvain, sina ile karama ya kuimba, lakini nitaka nianze nikiimba. Najisikia kuimba kabisa leo. Nisaidie, nisaidie, tusipone muda bure, nisaidie kabisa. Sekanse tu kidogo tu. Nitabakia na wewe hata dunia inikatae.
Nakuangalia wewe, hata dunia inikatae, nitabakia na wewe, tashikamana na wewe. Nakuangalia Yesu wangu, hata dunia ikinitenga Baba, nitabakia na wewe, tashikamana na wewe Baba, nakuangalia
Baba, nakushukuru na kubariki sana kwa siku ya leo. Asante kwa neema ya leo Baba, asante kwa wewe niwezeshe nitetee Baba, asante Baba. Mbele ya taifa lako njoo Baba, mbele ya ndugu zangu njoo
Baba,
Nitabakia nawe
Baba, mbele ya watu wako njoo nione Baba, mbele ya taifa lako njoo nione Mkombozi.
tabaki na wewe, nishike mkono Yesu, usiniache, umekuwa mwema
Nipe ya kusema, nipe ya kunena Baba. Wewe njoo nijaze Baba, wewe njoo nijaze Mkombozi, wewe njoo nitawale Baba. Nipe kibali tena mbele zako Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Na shetani ishinde.
Baba, kwako nimekaa,
Asante, ubarikiwe.
wewe,
Amen.
kwako
Amen.
hata dunia
sibanduki,
Amen.
inikatae, nitabakia
umekuwa mwema
Amen.
nawe.
Nakamata kitabu ya Luka 1:6 mpaka 7. Tutakuwa wima kusikia nini. Na mwingine atakamata Luka 1:37. Tutakuwa wafupi sana. Tutakuwa tukipita haraka haraka, ukireve unaresti. Tunakamata Luka 1:6-7, inasema nini mtumishi wa Mungu?
Luka 1
Luka 1:6-7 na Luka 1:37 tuku. Pale ndio tutachezea tu.
6 hadi 7.
Inasema nini baba?
Tunasoma katika jina la Yesu.
Inasema nini?
Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama.
Ndio.
7.
Sasa inasema nini?
Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elisabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana.
Ndio.
Amen.
Amen. Chapia Yesu makofi na vigelegele tukikaa. Kamate Luka 1:37 inasema nini mtumishi wa Mungu?
Nasoma Luka 1:37, Biblia inasema hivi: kwa kuwa aliyeitwa tasa,
Inasema nini? Luka 1:37 inasema hivi.
kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana
Kwa Mungu.
Haleluya.
Amen.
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 Tazungumzia neno fupi ya kukuambia ya kwamba hakuna neno linaloshindikana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna neno linaloshindikana kwa Mungu. Nakumbuka mhubiri wa juma iliyopita huko alisema kwa nini? Wa kufuata anasema wakati mbingu zinanyamaza, lakini kwa leo mbingu zinasema hakuna neno linaloshindikana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi mwezi.
Leo haujaona dalili, haujaona hata alama ya hitaji kuweza kujibiliwa, lakini uamini ya kwamba hakuna neno linaloshindikana kwa Mungu. Hakuna jambo lenye ni nzito mbele za Bwana. Inaweza kuwa mzito kwako, lakini kwa Mungu ni nyepesi. Inaweza kuwa ni mrefu kwako, lakini kwa Mungu ni mfupi. Inaweza kuwa imeshindikana mkominote, lakini kwa Mungu inawezekana. Inaweza kuwa umeenda kwa hospitali wanakuambia hii magonjwa imemaliza hata mwingine saizi, lakini ujue kwamba kwa Mungu inawezekana. Huyu Mungu tunayehubiri mahali hapa si Mungu wa historia, ni Mungu mwenye anafanyaka na anaendelea kufanya. Mungu asiyebadilika, Mungu mwenye jana, leo na hata milele. Mungu mwenye anatendaka wakati mtu anafika mwisho. Mungu anatendaka wakati mtu hakuna tena msaada. Lakini kama uko na msaada, hautaona kama Mungu anafanyaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu ya Luka 1 pale kutatu yake inaonyesha historia ya baba moja. Huyu baba aliitwa Zakaria. Biblia inamshuhudia na kusema alikuwa mwenye haki. Alikuwa mzuri kabisa, pia anaintimite na Mungu, alikuwa pia na Mungu. Lakini alikuwa na shida, hana mtoto. Mke wake aliitwa Elizabeth. Jina ya Zakaria inamaanisha nini tena? Inamaanisha Dieu s'est souvenu. Mungu amekumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekumbuka. Hapana Mungu atakumbuka, bali Mungu amekumbuka. Ametembea, iko na shida ya mtoto, lakini iko na shida ya kupatia imani na kusema Mungu amekumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi magumu umekuwa nayo, haijalishi uko mgiza yenye tititi, watu wanaita tititi, giza nyaone mwenzako. Haijalishi watu wamekutupa, haijalishi umebakia upweke, lakini uamini ya kwamba Mungu hajakuacha. Kama tuko pamoja sijui. Ndio najua kuna difficulty, kuna magumu. Ni juu Mungu mwenye tuko naye anatupitia karibu. Unavala kakoti wanasema sawa. Unavala kakiato wanasema sawa, lakini ya ndani haiendeki. Lakini tukiona kwenye madaraka kuna matrasi, lakini tukiona makaunti ya banki ni empty, tukiona msimu mtookoa kama vitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini uamini leo kama Mungu anaweza. Hakuna jambo linashindikana kwa Mungu. Anaweza kosa kukuita mwile Android yenye uko nayo upate message ya pema Android, lakini wa simu ya kidogo anapata message ya kubadilisha historia ya maisha. Kubarikiwa haifuatani na simu yenye uko nayo. Kubarikiwa haifuatani na mikoleo yenye uko nayo. Kubarikiwa ama kutembelewa na Bwana haifuatani na kabila. Akitaka kukubariki haulizake umetokea wapi. Akitaka kukutembelea haulizake umezaliwa na nani. Anatembeleaka na anatembelea. Kwa nini yeye iko le souverain, hawamuulizake juu ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri wa kwanza alisema, ukiuliza kwa nini, mimi nakuongezea Biblia inasema ni ulizo ya ujinga. Sifa kwa Bwana. Shuni souverain akibariki grenia ananiacha mimi etaliye namuona tu Mungu. Kalkile yako ni tofauti na ya Mungu. Kuona kwako ni tofauti na kwa Mungu. Kuwaza kwako ni tofauti na kwa Mungu. Sasa tembea na Mungu na unamjua. Bwana Yesu asifiwe. Zakaria alikuwa anatembea na jina nzuri, lakini alikuwa na shida, alikuwa na magumu, alikuwa na problem. Nakumbuka aliyeshuhudia mahali hapa akasema, ili uweze kutembelewa na Mungu, ubakie kupose yako, ubakie kuzamu yako, usiache Ukristo, usiache kazi. Sio amekawia. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na Mungu mwenye akawia, anafika kata, anafika kwa wakati. Zakaria aliendelea kumtumikia Mungu, lakini wakati ilifika ya zamu yake ya kumtumikia Mungu, siku ilibadilika, majira ikabadilika. Roho wa Bwana akamtokea na kumwambia Zakaria, usiogope, maombi yako imesikilika. Hata mchana wa leo niambie mtu mmoja asiogope, maombi yako imesikilika. Hata mchana wa leo niambie mtu mmoja, mama usiogope hata hakuna omena. Baba usiogope hata kazi imeisha, kibarua kimekata, usiogope, ya jinsi mzazi anakujua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwenye anakujua zaidi. Mimi sikujua, Yeremia akujue, Paulo akujue. Huyu Bonia hapa akujua na kuoneka tu kwa nje. Mekuko mwenye anakujua zaidi. Kuko mwenye anajibiaka mahitaji na huyasema. Kama vile Biblia inasema katika kitabu ya Yeremia 33 mstari wa 3, uniite nami nitaitika na nitakuonyesha mambo makuu usiyoyajua. Yale makuu njoo ile yenye unakuwa hujasema hata. Yale makuu njoo ile yenye unakuwa umeruka hata. Unakuwa unalomba process, lakini yeye anasema hapana, sante yako mko virisi. Inaomba nimalize kwanza hii virisi. Juu ukienda Ulaya unaweza kufa bila kutumika. Njoo yale makuu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndio anajua cha maana cha kukupa. Yeye ndio anajua cha maana cha kukusaidia nacho. Tunaombaka ndio tunaomba vibaya, lakini tuko na neema ya huyu Yesu Kristo mwenye ni kilalo kweli. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba vibaya, lakini yeye anakuinterprete, yeye anakutilia amri, anasema Paul Kasemuka anastahili hiki. Bwana Yesu asifiwe. Ni huyu Yesu. Shangilia juu ya neema. Shangilia kidogo juu ya neema. Ndio maana unakuwa kunaomba Mungu anafanya tofauti. Ndio maana unakuwa unaimbia Mungu, Mungu nisaidie, nisaidie niende Ulaya, nisaidie nifanye hiki Baba, nisaidie nipate hiki, nisaidie nipate chakula. Nakwambia bado chakula hapana. Sitakupa chakula lakini nataka kukuponya. Sitakupa chakula kuponya lakini nataka kukuhamisha hapa. Unaishi na huu uchawi, kwani mtotoshe mtie hapa ili nikupatie chakula. Nikikupatilia chakula hapa atakuroga, atakumaliza. Anaweza yote huyu Yesu. Hakuna jambo linashindikana kwa Mungu. Hata anaweza kuwa amenyamaza, jua kama iko natengeneza. Hata anaweza kuwa hatende, unaona kwa macho ya mwili hatende, lakini mambo ulimwengu wa roho tayari amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Tayari ametenda. Yeye na Amerika isi @kakuma. Huko mtu mwenye anaishi mahali hapa na ni Amerika. Tiki mbingu ishaka tiki, huyu ni Amerika. Huko mwenye anaonekana kwa macho ya mwili hana kazi, lakini mbingu zinasema huyu ni PDG. Bwana Yesu asifiwe. Inachunga tu wakati. Mwile Luka 1:20-20 pale Biblia inasema atatenda kwa wakati wake. Inachunga tu ni wakati. Ipale mwili uguse na mkono na uone na macho ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bado hajakuacha. Ni message ya tumaini niko nakupatia. Ndugu mpendwa, hesabia miezi. Nasema Mungu wangu, tulishakafunga, tulishakaomba. Walio kama bwana wangu aache pombe, mie naacha vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wangu kama watoto hawawezekani, mie naacha vya Mungu. Walio uchuruzi yangu kihoma iendelee, mie naacha vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Zakaria Maligeki alikuwa hana mtoto, aliendelea kupambana na kazi yake, aliendelea kuendelea mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usitoe moja ya kumi aseme tu biashara iendelee. Toa moja ya kumi kitu ya kumwabudu Mungu. Weza kusema wewe njoo Mungu. Zakaria alijua kama huyu njoo Mungu, wa kutumikia tu njoo huyu, na kwake ndio kuko faida, mahali pengine hakuna faida. Anaweza lipa mtoto na anakufa, lakini intimite yangu mie na yeye inaweza kupatia ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Biashara inaweza endelea, lakini hautamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biashara inaweza barikiwa, unakuwa kuwa na maduka na maduka, lakini kuna kitu kinashinda zile maduka. Sifa kwa Bwana. Unaweza zaa watoto hata wengi, lakini kuna kitu kinashinda wale watoto. Unaweza kuwa na mapikipiki za mingi, lakini kuko kitu kinashinda zile mapikipiki. Ni uhusiano mzuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta tu uhusiano mzuri na Mungu, tafuta tu kubakia kuzamu yako, tafuta tu kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwani ukimpendeza Mungu na mengine yataongezeka nyuma. Manake alimpatia mtoto. Nirudilia pale mara mingi. Malaika akamtokelea akamwambia, usiogope, maombi yako yamesikilika. Ulizo nilijiuliza, je, Zakaria alikuwa anachoma ugumba akiambia mbingu sikupatie mtoto? Ulizo Zakaria sasa alikuwa anarudia nyumbani, alikuwa analilia Mungu, Baba, ona sina mtoto. Ulichonijiuliza, je, Zakaria alikuwa na imani gani ya kujua ya kwamba hata mwili yake ilikuwa nayo ya mkongwe, nikiomba mtoto Mungu atanipa? Bwana Yesu asifiwe. Hata amekawia ndio kwa dalili za mwanadamu, kwa hesabu za mwanadamu. Bakia tu msimamo yako. Bwana Yesu asifiwe. Si pale kwenye uko unasimama, ni pale imani yako, ni pale mkutumikia Mungu, ni ile kazi yenye unafanya, jo Mungu atakukumbukia nako. Jo Mungu atasema huyu mama anahitaji mtoto. Jo Mungu atasema huyu mama anahitaji Ulaya. Jo Mungu atasema huyu mama anahitaji hiki wala kile. Lakini ukiabandone, lakini ukiacha na hautaona kitu kwa Mungu. Hakuna jambo linaloshindikana kwa Mungu. Ule ule malaika akaendelea akakutana na Maria, akamwambia umejaliwa neema, umejaliwa neema kuliko wanawake wote. Bwana Yesu asifiwe. Sifa kwa Bwana. Kama tuko pamoja tufanye tu hivi. Akamwambia itawezekanaje? Itawezekana aje mimi mwenye niko bikira nipate mtoto? Akamwambia kuna kivuli, kuna jinsi Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu ana njia 1000 za kubariki wanadamu. Huyu Mungu anafungua njia pasipokuwa na njia. Nakumbuka wana wa Israeli wakati walifika kwa bahari ya Shamu, wakaona nyuma jeshi la Farao, wakaona mbele bahari, wakaona ngambo milima, wakakosa waendee wapi. Mungu akaintervene. Wewe uko wapi siku ya leo? Bwana Yesu asifiwe. Wewe umejikuta wapi? Niko nazungumza na mtu mwenye kuna shida. Niko nazungumza na mtu mwenye kuna magumu. Niko nazungumza na mtu mwenye sai amesema ikifika mduzi mwa Mungu atanikumbuka na achana na ya Mungu utaniachia naye. Niko nazungumza na mtu amekata tamaa, amevunjika moyo, ya kuambia hakuna jambo linaloshindikana. Kama umefika mwisho sio kama Mungu anataka fanya. Na kama ungali na bado nafasi ya kuenda ama namba ya kuita ya kukusaidia, Mungu hatafanya. Kama ungali na mwingine kukusunga, kukuambia pole mama, kama taisansanshile, ujue kama Mungu hatafanya. Anatembea na yule mtu mwenye micha sareria, ameshatia mikono juu kusema siwezi tena, mpaka unasahau unahitaji. Siombe yake tena hitaji, lakini niko na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nilitia ile wimbo, nitabakia na wewe hata dunia inikatae, hata mambo ishindikane, nitabakia na wewe, kama vile huyu baba alibakia na Yesu, alibakia kumtumikia Mungu malgré vitu haviendeki. Sasa nini kitatusaidia kuweza kubakia kuzamu zetu, zamu yetu? Nilikamata pointi mbili tu, lakini naona muda ni mfupi. Nilikamata pointi mbili itatusaidia kubakia kuzamu. Juu kuweza kubakia kuzamu nayo ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Kuweza kubakia kuzamu nayo ni neema. Kuweza kuvumilia na kusema naamini ya kwamba Mungu atatenda mema la dernière minute, nayo ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya kwanza mimi nilisema, pointi ya kwanza inasema hivi: ni kujua Mungu unayemtumikia, ni kujua Mungu unayemwita, ni kujua uwezo wa huyu Mungu unayemwita. Tukamata kitabu ya Yoshua 10 inasema nini? Yoshua 10:8 yake inasema nini? Nashuka kidogo kidogo pale.
Yoshua 10
Shuka kuzamu, uweze kubakia kuzamu na kuvumilia kujua kama Mungu ashindwa kila kitu. Ni yale mama zile tu anaonekanaka.
mstari wake wa 8
Anani kushuka inasema nini? 10:8 inasema akasema nini?
Bwana akamwambia Yoshua, usiache watu hao, kuwa mimi nimekwisha kuwatia mkononi mwako.
Usiache watu hao. Ndio.
Hapana mtu awaye yote miongoni mwao atakayesimama mbele yako.
Ndio. Aha.
Basi Yoshua akawafikiria ghafla, kwani alikwea kutoka Gilgali kwenda usiku kucha.
Ndio akasema nini? Ah.
Akawatapanya mbele ya Israeli, naye Israeli akawaua uuaji ulio mkuu hapo Gibeoni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo njia ya kukwelea kwenda Beth-hori na kuwapiga hata kufikilia Azeka, tena hata kufikilia Makeda.
Ndio. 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 Ah.
Kisha ikawa hapo walipokuwa wakikimbia mbele ya Israeli, hapo walipokuwa katika kuteremkia Beth-horoni, ndipo Bwana alipowatupia mawe makubwa kutoka mbinguni juu yao hata kufikilia Azeka, nao wakafa, hao waliokufa kwa kuuawa na hayo mawe ya barafu walikuwa ni wengi kuliko hao waliouawa na wana wa Israeli kwa upanga.
Ndio. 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 Ndio.
Amen.
Endelea kidogo, shuka chini kidogo.
Tunaendelea 12. Ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua, simama, simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi, simama katika bonde la Aiyaloni.
Inasema nini? Kidogo tulikuwa tutafika pale. Akanena na Bwana nini? Akasema nini? Ndio. Ndio, akasema nini? Ndio, akasema nini? Jua simame. Simama kimya juu ya Gibeoni. Ndio. Ndio.
Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hiyo taifa lilipokuwa limekwisha jipatiliza juu ya adui zao.
Jua likasimama na mwezi ukatulia. Ndio. Haleluya.
Hao je,
Amen, mtumishi wa Mungu, achia pale.
hayakuandikwa ndani ya kitabu cha Joshua?
Amen, achia pale Bwana. Inaomba kumjua Mungu mwenye uko unamtumikia. Inaomba kumjua Mungu mwenye uko unatafuta. Inaomba kumjua Mungu mwenye ulikuwa upata mahali hapa. Ndio utaweza kuweza kusimama mbele za Mungu na kuweza kuwa na saburi na kuweza kusubiria muujiza wa Bwana. Hii historia ni historia ya Joshua. Joshua akishafika kuta la Yeriko, akishaingia Yeriko, akafika katika mji unaoitwa Ai. Ai kukakuwa Akani aliyetraini. Akani akaingia ndani ya wana wa Israeli na wana wa Israeli wakapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Akani aligusa mambo yenye iko wafu mbele za Mungu. Mungu anamwambia dhahabu ni zangu, Akani akaiba. Haleluya. Wakati Akani aliiba, wana wa Israeli wakateseka, wana wa Israeli wakasumbuka. Kisha Mungu akamrudi Yoshua. Kumrudi Yoshua na kumwambia Akani yuko katikati yenu. Wakati walitoa Akani ndani, Israeli ikapata ushindi, wakavuka Ai na wakaendelea kufika mbele, wakakwea pale wanaita Gilgali, wakatulia pale. Bwana Yesu asifiwe. Nikiti alikuwa yuko navuka na wajirani wakisema kabisa, wana wa Israeli wenye nguvu, wana wa Israeli wamekuwa na nguvu wakiongozewa na huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kukakuya jirani mwao ni mchimbi. Bwana Yesu asifiwe. Sema acha mchimbi. Pia pembeni yako acha mchimbi. Unajua maana ya mchimbi? Hypocrisy. Mwambie pembeni yako acha hypocrisy. Mwambie pembeni yako acha kusumbua, mwambie acha hypocrisy. Tumeshamwambia acha hypocrisy. Bwana Yesu asifiwe. Ukitembea na hypocrisy, ukitembea na mchimbi, ni sharti ushindwe. Bwana Yesu asifiwe. Atakuwa iko na kupiga na haujue. Atakuwa iko na pana ripoti kwa maadui zako na haujue. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa familia moja, kulikuwa nchi moja, mji moja wanaita Gibeoni. Ile Gibeoni ilikuwa ni machimbi mtupu. Wanaingia kuona Waisraeli kusema tutafute amani, tufanye amani pamoja baba. Nasikia huko napiga huku nyuma, umepiga Ai, umepiga na Yeriko, na sisi usitupige. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni machimbi. Sifa kwa Bwana. Ange na marafiki wa kujitiatia nao, ange na maalianse alliance, ange na kakungu. Unaweza kuwa na marafiki tatu lakini mmoja ni mbaya. Unaweza kuwa na marafiki nne lakini mmoja ni mbaya. Ujue kama ule mmoja atakumaliza tu. Bwana Yesu asifiwe. Israeli alitembea na ajue kama iko na adui. Na kwa hiyo Mungu alimwambia usifanye alliance pamoja nao, usiungane pamoja nao. Lakini Joshua akasikia umma, akasema wewe wamejileta, hatutumikishe silaha, hatutumikishe nguvu, hata tuwakubali, hata tuwasamehe, na wakatembea nao. Bwana Yesu asifiwe. Sifa kwa Bwana.
Kumbe ni adui. Juu ya kukupiga hawatatafuta wakali, wa kukutesa hawatatafuta wakali, wakutaka kuniua atapitia kwa Paul Kasebuka, wakutaka kuniua hawezi pitia pasi nyingine. Anajua mimi nataka sana Paul Kasebuka, lakini Paul angekuwa nothing kwangu, sina maisha. Ange na marafiki, mwambie Mungu anipatie macho ya roho niwe rafiki wa bien. Chukua rafiki, mko rafiki na mko kikwazo. Bwana Yesu asifiwe. Israeli alitembea, alitembea, wakati walitaka atake Gibeoni, Israeli akasema huwa niwasaidie. Joshua ameomba huruma juu ya Ai, Joshua ameomba huruma juu ya Gibeoni, amesema Mungu nisamehe, unikubali kwani alijua moyo wa Bwana. Ndio kwenye tuko pale. Dhambi za zamani zisiache unawazia kama Mungu ni mkatili. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi zenye ulifanyaka kitambo, ukishapiga tu magoti kumwambia Mungu nisamehe, ujue amekusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu ni mwenye rehema. Hata umeua watu wa 1000 ni kwamba kushuka tu chini ya Golgotha, chini ya msalaba na kumwambia Mungu nisamehe, na anapata kukurudi. Kama vile kitabu ya Zakaria 1:3 inasema tumrudi na atapata kuturudi. Joshua alijua roho ya Mungu, akamrudi Mungu akamwambia Baba, usituache juu ya watu wa Gibeoni, usituache juu ya Hai, turudilie Baba, vita vinatupiga. Bwana Yesu asifiwe. Jua Mungu mwenyewe unatembea naye. Kuna mambo iko yanatufaidisha, kuna mambo iko yanataka tuendelee juu ya kukumbuka dhambi za zamani. Bwana Yesu asifiwe. Je, Rome kabisa hizi nitembeaka, je niko na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Rome ukiwaza bila utaendelea, ukiwaza bila hata pepo ya malaria itakuangusha. Bwana Yesu asifiwe. Pepo ya chini ndogo hata ya Kristo itakuangusha. Umewaza kwanza ya nyuma. Jua kama Mungu ni mwenye rehema, anarudilia kama walio wake. Wako ni kujireconnaître tu. Huyu Joshua alijua Mungu anatembea naye, na ndio maana alibakia kwa sawa. Hata vita vilikuwa vikali, wafalme watano walipiga Israeli, lakini Mungu akasimulia na Joshua, usiogope, kwani nimeweka watu mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Natangazia mtu mmoja leo, adui zako zote Mungu ameziweka chini ya miguu yako. Tawala adui, ongoza adui, adui tusikaribie tena. Kulikuwa sauti ya Mungu yenye Joshua alisikia, usiogope, endelea, avance, piga ulioweka kwa mikono yako. Joshua akasogea, akawatawanya. Wakati aliwatawanya, Joshua akazungumza na Mungu, akazungumza na mbingu na kusema, jua isimame na mwezi isimame. Napendaka pale sana, ili tupambane vita, jua isimame na mwezi isimame. Biblia inashuhudia na kusema ni siku, ni turu ya kwanza Mungu anasikia shtuti ya mtu kama mimi. Haleluya. Ndio vile wainterprete wanasema ni siku ya kwanza Mungu anasikia shuti, condition, obligation. Joshua anasema hii jua inatuaka saa 12, lakini saa hizi isimame. Nakwambia siku wanasema juu, siku moja ya mchana ilifanya saa 24 pour la première fois ili Israeli iweze kupiga vita vizuri. Jua ni nini? Jua ni mwanga. Jua ni nini? Jua ni nuru. Kama vile nazungumza katika kitabu ya Yohane 8 nazungumza, mimi ni nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitembea na Yesu, ukitembea ndani ya nuru, hakuna vita vitakushinda. Ndio maana huyu Joshua alitambua mwenyewe kunatembea naye, akaamuru jua ikuwe kwanza naye, akaamuru kwanza nuru ikuwe naye, kama vile Musa naye akasema kitabu ya Kutoka, kubali kutembea nasi, bali ukitembea na Bwana hakuna vita vitakushinda. Anapambanaka kwa walio wake. Bwana Yesu asifiwe. Vita si vyetu, bali vita ni vyake. Nimekushinda miezi 9, lakini wewe kama Mungu anaweza. Nimekushinda miezi 9, lakini ujue kama Mungu iko na nguvu. Nimekushinda miezi 9, nakwambia siku ya leo kimeshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu kinawezekana. Meme à la dernière minute. Huyu Joshua alikuwa hajui kama anaweza weza. Joshua ni mfano wa mtu mwenye haki mwenye yuko mahali hapa. Joshua ni mfano wa mtu mwenye yuko mwenye haki, mwenye haki mwenye yuko mahali hapa. Ndio Joshua wa leo. Ataamuru jua kusimama ili adui afagie adui zote. Bwana Yesu asifiwe. Katika giza adui Na huyu si adui. Bwana Yesu asifiwe. Ile ni pointi ya kwanza, kumjua Mungu mwenye unatumikaka naye. Pointi ya pili, na mimi namaliza, ni kujua ya kwamba katika shida na katika raha Mungu yuko pamoja na wewe. Katika giza na katika nuru, jua kama Mungu yuko pamoja nawe. Katika shomaje yenye uko nayo, jua kama Mungu hajakuacha. Katika mateso yenye uko nayo, jua kama Mungu yuko na wewe. Hata leo ujielekeze ufurahi, jua kama Mungu anakuwa kamuraha na anakuwa mtamu. Ndio maana maandiko yanasema tumshukuru kwa kila jambo, kwani yote yanakuwa ni mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Soma kitabu ya Zaburi tumalize 23 mstari wa 4. Inasema nini? Unaweza hata mwanzo 23.
Zaburi 23 mstari wa ngapi?
Tunamaliza mstari wa kwanza, endelea tushuke. Na ya ile ndio nilikuwa naomba, ya ile ndio nilikuwa naomba, anza mwanzo tu.
Zaburi 23 mstari wa kwanza.
Inasema nini baba?
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji utulivu huniongoza.
Katika malisho ya majani mabichi. Haleluya. Uniongoza kabisa.
Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake.
Haleluya. Ile nasema nini?
Nijapopita kati ya bonde la uvuli,
Ijapopita kati ya bonde la majani ya mauti, sitaogopa mabaya.
sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami.
Haleluya.
Gongo lako na fimbo yako, gongo lako na fimbo yako yanifariji.
Haleluya. Haleluya. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ule Daudi alijua siri za Mungu. Anajua hata katika bonde la mauti mwenye haki anakuwa karibu na Mungu. Hata katika shida yenye uko nayo, magumu yenye uko nayo community, amini ya kwamba uko na Mungu. Ni mpango ya Mungu ya kukutengeneza. Nakumbuka Yeremia anasema tuko katika chumba la mfalme la mfinyanzi, anafinyanga kila mtu jinsi anataka. Bwana Yesu asifiwe. Anatengeneza kila mtu kwa picha yake ya kumpendeza tu yeye Mungu. Na katika hii jengo ya Mungu ya ufinyanzi kuna mamato, kuna machuma, kuna mipanga, kuna vyote. Bwana Yesu asifiwe. Ile maumivu yenye uko unasikia ni Bwana kukutengeneza. Haleluya. Si kusema amekuacha, si kusema amekutupa. Na yeye ndio wandugu wamekutupa, na ya maana kama uko na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ya maana ukuwe na Mungu. Community imekuacha, na ya maana ubakie na Mungu. Wandugu wamekutupa, na ya maana ubakie na Mungu. Kazi imekuacha wewe ndani ya chômage, hata mukame na muda gani, kuwa na Mungu. Walitembea karata mchanga, viatu havikuzeeka, hata nguo haikuchakala. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu mwenye alitembea na wana wa Israeli mpaka leo hangali. Imagine tu miaka 40 unavala kiatu moja, miaka 40 unavala nguo moja, lakini nguo haitachua, lakini kiatu hakitaishi. Sio Mungu mwenye tungali nao, kwani maandiko yanasema habadiliki kamwe. Ni yeye ni jana, ni leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuombe. Sijue shida yako, sijue magumu yako. Mwenye yuko na magumu ataweza kusimama tu. Mwenye yuko na shida ataweza kusimama. Mwenye amejisikia kabisa kusikia moyo kuvunjika, anasema sina nafasi tena ya kuenda, sina tena cha kufanya. Baba, nikifika mwezi wa 12 nitaacha vyangu. Nimeona mtu mmoja moyo umevunjika. Nimeona mtu mmoja ameona anaacha vya Mungu, anaacha kwanza vya Mungu, anaenda tafuta, anatafuta msaada nafasi nyingine. Simama. Naomba usimame. Naomba usimame. Naomba usimame, usiwe chini. Naomba usimame. Naona umevunjika moyo. Naona umeona safari imekuwa mrefu. Naona umesema Bwana narudia sasa Kongo. Naona narudia sasa Burundi. Wakati wanakosi mabindiki wengine viko na makazi. Unasema kose vile Mungu aliniacha. Niko désorienté, niko njia nyingine. Unasikia sauti zinatoka nyuma. Je, uliulizaka Mungu? Mbona ulikopaka mtumishi fulani kwenda kauliza Mungu? Sauti ya mapepo. Simama tuombe pamoja. Unasikia sauti unasema, eske iko shangazi yangu ndio ile neno alisema ndio nataka nipata mpaka leo. Sauti ya mapepo.
Mungu anarudishaka, anarestora maisha, anarestora, anatunzaka moyo, anakangaka moyo, anakangaka moyo. Kidonda cha ndani yetu anakikangaka. Mie niko wangu, niko naona tuishi. Na kuona unapendeza, lakini Mungu yuko naona ndani. Na kuona safari, lakini Mungu anaona wapi? Mwishachoka, umechoka safari, umechoka, unataka décrocher, unataka give up, unasema naacha hii huduma, naiacha. Hii uchuruzi ninaiacha, hii kazi ninaiacha, kuhubiri ninaacha, kufunga ninaacha, nimechoka kufunga mpaka siku nilifunga hata sijaonaka. Simama tu, simama tu, tafanya sabula, simama tu, si mambo ya kutabiri, simama tu, simama tuombe. Tuko wengi humu, simama tuombe. Tuko wengi humu, Mungu ambaye inaweza, Mungu ambaye inaweza, ambaye inaweza kurudisha tena tumaini lako, ambaye inaweza tena kurudisha tumaini lako, ambaye inaweza tena kurudisha furaha ya maisha yako. Ndio hauna kazi leo, amini kama Mungu yuko na kuona. Ndio ndakigenda leo kama uko na Mungu. Mimi ni muujiza, Mungu anakuwa anasema, anafanya, anaweza kubadilisha. Hakuna siku muujiza ilishakashinda nuru. Nuru kiangaza na imeangaza. Simama tuombe. Simama tuombe, tuko na watumishi, tuko na neema ya tofauti hapo. Simama tuombe, simama tuombe. Simama tuombe, simama tuombe. Simama tuombe, simama tuombe. Karibu mtumishi wa Mungu Paul, karibu. Karibu wazee wa kanisa, karibu baba, karibu. Tusaidiane kwa maombi, karibu. Karibu Papa Moni, karibu, karibu, karibu Papa Sadiki, tusaidiane kwa maombi. Mwambie Mungu arestore maisha ya wanadamu. Mwambie Mungu atembelee tena mioyo ya wanadamu. Zimevunjika, zimevunjika, wamechoka. Wamechoka, niko na tofauti. Kama vile yule kipofu akasema, nimeona watu kama vile miti. Niko na tofauti, lakini alikuwa anawazia. Mwambie Baba awatembelee kwa siku ya leo. Mwambie Baba awaguse tena, agange tena hivyo. Mwambie Baba warudishe tena tumaini. Tumaini jipya irudie. Karibu, karibu.
Baba, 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 Mfalme, Mungu usiyeshindwa, Mtetezi, kimbilio, msaada wa karibu.
Jehova, wewe ni Mungu Kristo, tunachelea watoto wako ambao wanashindwa wewe.
Kama watoto wako Bwana wanasimama Jehova,
Yesu, Biblia inasema hakuna lile ambalo linashindikana kwako.
kusema wameshindwa.